Eliya alikuwa hajaokoka, alilishwa na kunguru
If Elijah was not saved, he was fed by crows.
zinabeba nyama
They carry meat.
wanampelekea. Hiyo nyama wanatoa wapi?
They take to him. Where did they get the meat from?
Wanapata wapi hiyo nyama?
Where did they get the meat from?
Malaika wanaleta mikate, wao malaika wanatoa wapi?
And angels brought bread. Where did they get them from?
Eliya alikuwa hajaokoka bwana.
Elijah was not saved yet.
Hapana, mimi sikubali.
No, I am not willing.
So I said to me,
Nikasema kwangu mimi,
this is the topic I'm going to focus on.
jambo hili ndilo nitakalolizingatia.
I want to separate myself from them.
Nataka nijitenge nao.
And sometimes it's hard
Na wakati mwingine ni vigumu,
because our ear love to hear voices.
kwa sababu sikio letu linapenda kusikia upuuzi.
We love to hear nonsense.
Tunapenda kusikia upuuzi,
And our mouth, we love to speak nonsense.
na vinywa vyetu vinapenda kunena upuuzi.
Our eyes love to see nonsense.
Macho yetu yanapenda kuona upuuzi,
And we love to touch nonsense.
na tunapenda kugusa vitu vya kipuuzi,
And we love to walk to the nonsense.
na tunapenda kutembea kwenye vitu vya kipuuzi.
So to me, I said, now, from now, I want to be me.
Kwangu mimi nikasema sasa, kuanzia sasa nataka niwe mimi.
So I separated myself from everybody.
Nilijitenga na kila mtu,
And they thought I'm crazy.
na wakaona kama nimechanganyikiwa.
There at the Bible school,
Pale nikiwa chuo cha Biblia,
Eliakunda is my witness.
Eliakunda ni shahidi wangu.
I did not have any friend.
Sikuwa na rafiki yeyote.
Maana saa zote napiga kelele za kuimba tu.
Because sometimes, all times I was making noise of singing.
Kwa hiyo walikuwa wananiona mimi kama napiga kelele kichaa.
They thought that I was crazy.
Kwa nini naimba?
Why am I singing?
Sitaki kusikia maneno yao.
I don't want to listen to their words.
Wasikie ninachosema.
Let them hear what I'm saying.
Kwa hiyo ninasemaje?
So what am I saying?
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Jesus is mine.
Maana mimi sitaki kusikia ya kwao. Basi wasikie ya kwangu.
Because I don't want to hear from them. So they will hear from me.
So I made a decision
Nilifanya maamuzi
to get rid from them.
ya kujitenga nao.
All we were in a Bible school,
Wote tulikuwa chuo cha Biblia, lakini nilikuwa peke yangu.
but I was alone. Kwa ushahidi
With evidence that I was on my own.
kwamba nilikuwa peke yangu. Ni mimi peke yangu nimetoka pale ndo ninafanya tofauti kuliko wote.
I was the only one who came out of that place doing differently from everyone.
Because I decided to be me.
Kwa sababu niliamua kuwa mimi
And I separated myself from them.
na nikajitenga katikati yao.
You too, you have to separate yourself among you.
Na ninyi pia mnatakiwa mjitenge katikati yenu.
Usifikiri huyo askofu hawezi kukupa unajisi.
Don't think that the bishop cannot defile you.
Usifikiri mchungaji hawezi kukupa unajisi.
Don't think the pastor cannot be defile you.
Mmoja tu hawezi kukupa unajisi ni Yesu.
Only one cannot defile you, it's Jesus.
Yesu ukionaye hawezi kukunajisi.
Jesus you have cannot defile you.
Lakini mlionao hapa yoyote anaweza kufanya chochote na kunajisika.
But the ones are with you, they can do anything.
Sasa unaamua unakuwa na huyo au unakuwa na Yesu, au unaamua.
So you decide. You be with them or be with Jesus.
Kwa hiyo niliamua kuwa na Yesu, sio kuwa na mtu.
So I decided to be with Jesus and not be with man.
Ilikuwa sio kazi nyepesi.
It wasn't an easy task.
Hata nilipooa
Even when I got married,
nikawa peke yangu.
I was on my own.
Nina mke lakini mimi niko peke yangu.
I have a wife, but I'm on my own.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu nilitaka niwe na Yesu.
Because I wanted to be with Jesus.
Kwa saa zingine mke wangu ananiangalia hanielewi.
Sometimes my wife looked at me and doesn't understand me.
Mimi sikuhitaji yeye anielewe, nilihitaji Yesu anielewe.
I never wanted her to understand me, but Jesus to understand me.
Akisha nielewa atamuelewesha.
Once Jesus understands me, she will understand me.
Yesu akisha nielewa atamuelewesha.
Once Jesus understands me, Jesus will make her understand.
Yesu hakuelewi na mkeo hatakuelewa na mumeo hatakuelewa, kwa sababu Yesu hakuelewi.
If Jesus does not understand you, your wife, your husband won't understand. Because Jesus doesn't.
Yesu akikuelewa, mumeo atakuelewa, kwa sababu Yesu atamuelimisha.
When Jesus understands you. Your husband will understand you because Jesus will make him understand.
Kwa hiyo mimi nikajitenga.
So I separated myself.
Na siku moja akaniomba hela.
And one day she asked money from me.
Nikamwambia mimi sina.
I said, I don't have.
Akaniambia Mwingira wewe bwana wewe, nipe hela.
She said, Mwingira, you.
Nikamwambia mimi sina bana.
I said, no, I don't have.
Akasema sikiliza, nakuelewa.
She said, listen, I know you.
Ukimwambia Mungu wako hakunyimi.
When you ask your God, he cannot deny you.
Sasa mimi nikajiuliza, kwani yeye hana?
Now I ask myself, doesn't she have a God?
Yeye hana Mungu?
Doesn't she have God?
Ila wa kwangu.
But my God,
Wa kwake yeye hampi.
her God does not give her.
Lile lilikuwa ni fundisho kwangu kunikumbusha ninayemwamini kumbe anaeleweka.
That was a teaching to me that the one I trust is understood.
Akamuelewa
And she understood my God.
Mungu wangu.
She understood my God.
Wewe ukieleweka na Yesu, wale wanaokuzunguka watakuelewa.
When you understood by Jesus, those who surround you will understand you.
We have to stand.
Yapasa tusimame.
Tunahangaika sana na mambo ya ulimwengu huu.
We are troubled with the things of the world.
Yanawaingia.
Do you understand?
Tunahangaika sana na mambo ya ulimwengu huu.
We are troubled with issues of the world.
Tunahangaika sana na vitu vya ulimwengu huu.
We are troubled with issues of the world.
Lakini tunashindwa kutambua siri.
But we fail to understand the secret.
Unajua kwa nini hatujitengi?
Do you know why we don't separate ourselves?
Tunataka kupendwa na watu.
We want to be loved by people.
We mimi hata ukinikataa,
If you reject me,
after all tulikutana hapa.
we met here.
Kwa hiyo tusizoeane.
So let us not get used to one another.
Lakini mmoja nitaumia sana akinikataa,
But one, I'll be so hurt if he rejects me, because I'll have nowhere to go.
kwa sababu nitakuwa sina pa kwenda. Anaitwa Yesu.
The name is Jesus.